Na hili lilikuwa ni hiari yangu mimi mwenyewe, ni hiari tulikuwa tunapisha uhifadhi kwa kutambua umuhimu wa wanyama walioko Ngorongoro na ongezeko la watu lililokuwa linaongezeka pale. Tumehamasika kuondoka ili tuache hifadhi iweze kuendelea, kwa sababu hifadhi ni kwa faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo ilibidi tupishe uhifadhi. Tumefika hapa Msomera kwa hiari yetu kabisa. Tumefika hapa tunataka sasa jina letu lisiwe wageni. Tunataka sisi tunaitwa wenyeji kwa sababu hapa ndipo petu. Tumekuta huduma zote, tumepata huduma za kiafya, tumejengewa hospitali, tumepata shule hapa Msomera. Tuna shule mbili za shule ya msingi, tunayo ya sekondari, tumewekewa mabomba ya maji, tumejengewa posta, tumewekewa kituo cha polisi. Kwa hiyo mahitaji yote muhimu ambayo mwanadamu angepaswa kuyapata, sisi tumeyapata kabisa.
Nilihamia mwezi wa 11 mwaka jana. Nimehamia mwezi wa 11 kwa awamu ya 16, ikiwa ni wale watu walioairika kuja kwa hiari yao. Ilikuwa na swala la mifugo, watu wamesema kwamba mifugo wamekufa sana. Mimi kama mtu ambaye nimeairika kuja, mifugo sio kwamba wamekufa hapa, tulibeba wakati wamechoka, wakaja sehemu ambayo bado mvua haijanyesha, lakini kwa wale wachache waliobaki kwa sasa ni wananawiri kuliko tulikotarajia. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasema hapa haifai kwa mifugo, inafaa kabisa.
Jamii ya wafugaji wa Kimasai, wa Ndorobo na wale wengine ambao tumehamia hapa Msomera, tuendelee kuidumisha amani katika kijiji chetu hiki cha Msomera. Endeleeni kudumisha umoja. Asije akaja akatokea mtu hapa akawatia chokochoko mkaanza kugawanyika.